Kumbuka alikuwa anamfuatilia fuatilia Nyago ile ya trend, Nyago alikuwa amjibu. Alimfuatilia Edwin pale mpaka Edwin atakuchanganyikiwa, akaona chache sasa aliona kwa sababu TikTok yangu mimi hivi niko na followers 10, yanisha niza 10,000. Nishakuwa kama na K kama na nukta ngapi. Sasa ananiandikia, anakuja mpaka anakuja kwenye channel kwenye TikTok yangu anachukua picha anaposti, akiposti ananitagi mimi ili watu wajue kama mimi ameposti ili apate followers.
Tuseme Rizikani akutongozi.
Shi alikuja ma SMS yote hapo na kama niliona kama mwanaume ni mjinga, maana ingekuwa ni mwanaume mwenye anajua nitakuja kuaibika, acha nifute SMS, ila yeye hakufutaga, aliachaga zikabaki hapo, ili kwa sababu anatafuta kiki, anatafuta trend. Mimi sasa nimechoka jamani, sitaki maneno, nishachoka.
Kwa hiyo jamani ni mpumbavu eh. Eti Ami Queen sasa hivi ni mtu wangu follow akome hivi na hivi. Nashangaa Ami Queen kweli amemsaliti follow. Nikasema mimi kasikuboi chawa. Hii sura yangu itaiweka wapi? Hivi niko kitandani nalala tu hivi. Na chobe akili tu imenishia. Eti kweli Ami Queen amemsaliti follow kweli kwa sababu ya Rizikani ama ameona kwa sababu ni handsome?
Eh, anaweza muaole. Mimi hata nikiachana na mume wangu siwezi pendana tena kambini, siwezi pendana kambini. Tapendanaga sehemu nyingine, sio kambini.
Kwa hiyo huyu jamaa naye sasa hivi ishakuwa guzo mtandaoni. Rizikani sasa hivi anatoka na Ami Queen. Rizikani sasa hivi huyu jamaa kasema huyu jamaa vipi? Hata sasa hivi mimi mwenyewe chawa nilimpata nikamwambilia tena acha hivyo. Wewe Follow mwenyewe ananiambia eti wewe Follow mwenyewe anahojiwa anasema eti miezi 2 hajui mke wake kwa wapi. Hivi ni mke wake? Si mke wa watu wengine. Nikashangaa mimi, nikashangaa kweli.
Follow mwenyewe sasa hivi ashaanza kujutia maneno alikuwa anaongea. Jana ndio nimeona afadhali fanya interview na Chance Kivuruge, ameongea hata vitu vya maana kidogo jana. Maana mume wangu gani alikuwa anaongea. Yaani mimi kumtumia watu, kumtumia SMS ndio kwenda kupost. Angepost, angeacha tule fikana nitafuta kiki. Atoi.
Hapo huyu jamaa ni mjinga kabisa. Yaani anatafuta kiki kwako tu. Ila trend tu eti na mimi natoka na Ami Queen. Hii mambo ya ajabu haya.
Amekuwa inaisha kuwa shida kweli. Kumbe nilikuwa mzuri sana mpaka watu wanakuwa wananifanyia kama sehemu.
Kwa hivi Follow sasa hivi anajisikiaje kuhusu jamaa skendo eti anakutongoza? Hivi Follow sasa hivi anajisikiaje?
Eti mimi sijui najisikiaga aje, maana nasema mwenye jana nilisikia alisemaje kwa interview, naumia kwa sababu ule ni mke wangu tu. Lakini mimi hata mimi nikisikia mume wangu anatongozwa lazima nitaumia hata kama niko kwetu. Miaka mingapi?
Lakini Follow bado unampenda lakini Ami Queen.
Mungu wangu, huyu sisi mume wangu kwani simpendi?
Unampenda sana.
Sote nampenda kichwa kuuma, ni mume wangu. So ni mume hata niende kwetu nikae mamiezi manini lakini nasema ule alikuwa mume wangu. Maana alikuwa anatimiza kila kama wasemaga haki ya ndoa yote anaieleza, unasema.
Sasa unampenda Ami Queen si machao tu kwa ulikuwa unampenda sana Follow nini?
Amenitulia huko. Leo nataka ujue vya ndani kwangu mimi na mume wangu.
Mimi si chawa, lazima nijue taarifa.
Hamna, nampendea mume wangu tu, nampenda muonekano wake, tabia yake, iko sawa tu, baba watoto.
Huyu jamaa anaonyesha sijui TikTok, sijui amelazwa huyu. Sijui hivi na hivi. Sijui na hivi. Ikisema, hey, huyu jamaa anajua tafsiri za Ami Queen kama amelazwa. Inawezekana ashakuwa mtu wake huyu. Nitaka kuaminia nini sasa?
Yaani Alichukua kwenye TikTok yangu ile imepostiwa kwenye TikTok, ndio angalia mimi nilipost jana ishakuwa na 4,000. Alichukua, si ndio anaenda kupost, yani kwa tafuta followers kwa nguvu hatopata. Na mimi yani nishamblock hatopata. Yani iko tafuta followers kwa nguvu hatopata, tulia.
Lakini leo umeamkaje leo?
Leo ndo nitatoka leo, nitatoka leo leo leo.
Uko
Ningetoka leo leo nisukwe zangu location afu nije. So my sweet, nije kuona maisha yangu.
Maisha Follow ni maisha yako.
Eh.